Tunachofanya ni kwamba mzazi, mlezi ama yoyote, hata kama wewe hauna hiyo elimu, fanya juhudi kutafuta kujua mafanikio ni nini, njia zake ni zipi, na principles za kupata hayo mafanikio ni yapi. Naweza nikatoa mfano kama umesoma kitabu cha Gifted Hands by ni nani, ni Ben Carson. Ameelezea mle ndani kwamba mama yake alikuwa hasomi, hajui hata kusoma mama yake, lakini alijua kabisa kwamba siri ya mafanikio ni kuanza kutafuta knowledge kwenye vitabu. Kwa hiyo akaanza kumpeleka huyu mtoto library, akamlazimisha kila siku lazima uniletee ripoti. Ndio licha yule mtoto kuleta ripoti mama hawezi kusoma, lakini alikuwa anaigiza kwamba anasoma, na kile kilisababisha kumuondoa mtoto katika grupu la wale wanaofeli darasani hadi kuwa watu ambao walifanikiwa katika uhalisia. Sio huyo tu, lakini pia kwa huyu mtu anaitwa ni tajiri ni mmoja kati ya matajiri wakubwa sana duniani, Warren Buffett. Warren